Ndugu wapenzi watazamaji wa chaneli ya Mkulima Smart, ni mwendelezo wa vipindi vyetu, na leo tupo ndani ya shamba letu la Ulipo Tupo na dokta wako Kelvin Simwita. Tutajifunza kitu kimoja kwa uchache. Nataka tujifunze ugonjwa ambao unampata ng'ombe mara baada ya kuzaa. Ugonjwa huu unaitwa homa ya maziwa. Homa ya maziwa au kwa kizungu unaitwa milk fever. Hii milk fever mara nyingi inampata ng'ombe mara tu baada ya kuzaa. Na dalili za milk fever. Kabla sijakwambia dalili za milk fever au homa ya maziwa, nikwambie kitu gani kinasababisha ng'ombe aweze kupata homa ya maziwa mara tu baada ya kuzaa. Homa ya maziwa au milk fever kwa ng'ombe huwa inasababishwa na upungufu wa calcium katika damu ya ng'ombe. Ng'ombe akishazaa alafu calcium ikawa ni ndogo katika mzunguko wake wa damu, atapata ugonjwa wa milk fever. Tunamjuaje ng'ombe kwamba huyu ana milk fever? Kitu cha kwanza, ng'ombe akiwa na homa ya maziwa akizaa ndani ya masaa 24 au siku 3, utaona dalili zifuatazo. Cha kwanza, ng'ombe atakosa nguvu za kusimama. Utakuta miguu yake inatetemeka, anashindwa kusimama. Ujue kwamba huyo ng'ombe ana homa ya maziwa au kwa kizungu inaitwa milk fever. Dalili ya pili, utakuta ng'ombe baada ya kuzaa anakosa hamu ya kula na kutetemeka mwili. Anakosa hamu ya kula na kutetemeka mwili. Dalili ya tatu, ng'ombe unakuta amelala tu, hawezi kuamka. Yaani ng'ombe unakuta amelala, anaweza akazaa asubuhi, lakini ikishafika mchana ng'ombe akilala anashindwa kuamka. Ujue hiyo ni homa ya maziwa au milk fever. Lakini dalili ya nne ni kutetemeka kwa misuli. Unakuta mishipa ile ya ng'ombe inatetemeka tetemeka hivi, ina stuka stuka, yani inatetemeka, tuseme ina vibrate. Ukiona mishipa ya ng'ombe ina vibrate, huyo ujue kwamba ng'ombe wako tayari amepata homa ya maziwa. Ni vitu gani au ni management gani huwa tunazikosa mpaka ng'ombe wetu anapata homa ya maziwa? Ni hivi vifuatavyo. Ng'ombe kwa kitaalamu kabisa, ng'ombe anatakiwa akamliwe hata kama amepandishwa, lakini mimba yake ikishafikia miezi 7, ina maana imebakia miezi 2 kabla ya kuzaa tena, ng'ombe unatakiwa umpumzishe. Kwa nini tunampumzisha ng'ombe? Ile inaitwa resting phase. Ile resting phase ambayo ni miezi 2, tunaimpumzisha ng'ombe kukamua ili tupate vitu vifuatavyo. Kwanza, maziwa tunayoyakamua yana calcium nyingi sana, yanatumia calcium nyingi sana ili kuzalisha maziwa. Sasa tunavyoendelea kumkamua ng'ombe bila kumpumzisha, tukimpumzisha muda mchache, unakuta mzunguko wa calcium katika damu yake umekuwa ni mdogo, kwa sababu tumeikamua sana, ile calcium imeisha. Kitu kingine ambacho kinapelekea ng'ombe apate homa ya maziwa ni kuto kupata madini ya calcium wakati wa resting phase. Wakati wa resting phase miezi 2 kabla ya ng'ombe kuzaa, anatakiwa apate madini ambayo yanaenda kumuongezea calcium. Lakini kama ng'ombe wako hajapata yale madini yanayoongeza calcium katika mzunguko wa damu yake, ina maana ng'ombe baada ya kuzaa atakuwa na upungufu wa calcium. Na ng'ombe akishakuwa na upungufu wa calcium katika damu, utakuta matatizo ndo yanatokea hayo, kwamba ng'ombe amezaa lakini mama wa ng'ombe anashindwa kusimama. Unakuta mtoto ni mzima kabisa, hana shida yoyote, na ng'ombe wakati anazaa napo alikuwa hana shida, lakini baada ya masaa kadhaa ng'ombe anashindwa kusimama, analala. Huyo ni sababu mojawapo ng'ombe anapata milk fever au homa ya matumbo kwa Kiswahili. Tumeshazijua dalili za milk fever, tumeshajua vyanzo vinavyosababisha ng'ombe apate homa ya maziwa. Sasa tunaitibu vipi hii Homa ya maziwa au kwa kitaalamu inaitwa milk fever. Ng'ombe akishalala chini, ameshindwa kuamka, amelala, anashindwa kuamka au anatetemeka, anaanguka, ameshakuwa na milk fever, ameshapata milk fever. Tiba yake ni hii hapa. Ng'ombe anatakiwa awekewe drip, ambayo drip yake anawekewa boroglute, calcium borogluconate. Calcium borogluconate ambayo unamtundikia drip kama tunavyowekewa binadamu. Ng'ombe utakiwa muwekee drip na iishe yote. Ukishamwekea ng'ombe sasa, kuna procedure au hatua jinsi ya kumwekea hiyo drip. Kama wewe ni mfugaji, huwezi kumwekea ng'ombe wako drip, unatakiwa umuone mtaalamu aje akuwekee drip. Umeshajua dalili, umeshatambua huu ni ugonjwa wa homa ya maziwa au milk fever, unatakiwa ukamwone daktari wa mifugo aje akuwekee drip. Drip kwa sababu inachomwa moja kwa moja kupitia mshipa wa damu ili kumuongezea calcium ya moja kwa moja. Lakini ukishamwekea drip ya calcium borogluconate, ng'ombe wako pia anatakiwa achomwe dawa. Ng'ombe wako anatakiwa achomwe dawa. Aidha unaweza ukamchoma Penstrip au unaweza ukamchoma OTC. Umeona? Kati ya hizo dawa. Lakini kuna dalili nyingine unakuta ng'ombe wako amesimama lakini hawezi kula, yani appetite ya kula na kukosa hamu ya kula ni mojawapo ya dalili za ng'ombe wako kupata homa ya maziwa au milk fever. Kwa hiyo nini tufanye ili tumuongezee hamu ya kula? Tukishamchoma Penstrip au OTC, tunatakiwa tumchome multivitamin injection. Kwa hiyo tiba ziko za aina tatu ng'ombe ili apone homa ya maziwa au milk fever. Cha kwanza tunatakiwa tumwekea calcium borogluconate drip, ambao unamwekea drip ambao ni calcium borogluconate. Lakini kitu cha pili, ng'ombe ataamka. Ng'ombe akishaamka unatakiwa umpige nini? Unatakiwa umchome nini? Penstrip au OTC. Penstrip au OTC, usimchome zote kwa pamoja, mchome mmoja kati yao. Mchome Penstrip ama OTC. Lakini ukisha zichoma hizo kati ya hizo moja, unatakiwa umchome multivitamin injection. Multivitamin injection ni ya kwenda kumuongezea hamu ya kula. Baada ya hapo ng'ombe wako atapata nguvu, atapata hamu ya kula, atasimama vizuri. Lakini kesho yake unatakiwa urudie kumchoma. Kama jana ulimchoma Penstrip, unatakiwa kesho yake urudie kumchoma Penstrip. Na kama jana ulimchoma OTC, unatakiwa kesho yake urudie kumchoma OTC. Na hiyo OTC unamchoma siku 3 mfululizo, yani siku ya kumwamsha alafu na siku zingine mbele. Vivyo hivyo kwa multivitamin, unatakiwa umchome siku ya kumwamsha, lakini pia umchome siku 3, siku 2 mbele. Ina maana unamchoma siku 3 mfululizo. Baada ya hapo ng'ombe wako atakuwa amerecover na ataendelea kumnyonyesha mtoto wake vizuri. Asanteni kwa kunisikiliza. Huu ugonjwa unawasumbua wakulima wengi sana, unatusumbua sisi wafugaji. Tushakutana na changamoto za kupata hii homa ya maziwa au milk fever, lakini ni ugonjwa ambayo unatibika vizuri tu. Kwa hiyo tuzingatie tu management wakati wa kumfuga ng'ombe wako na wakati wa kumkamua. Asanteni.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.